They tried to enter Bithynia, but the Spirit of Jesus would not allow them to. So they passed by Mysia and went down to Troas. During the night, Paul had a vision of a man of Macedonia standing and begging him, "Come over to Macedonia and help us." After Paul had seen the vision, we got ready at once to leave for Macedonia, concluding that God had called us to preach the gospel to them.
Nasoma kutoka Matendo ya Mitume 16 mstari wa 6. Biblia ya kawaida ni ukurasa wa 1090, na Biblia inasema wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia. Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Wakapita Misia, wakateremkia Troa. Paulo akatokewa na maono usiku, alimwona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, "Vuka uje Makedonia utusaidie." Basi alipokwisha kuyaona yale maono, mara tukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa naliona hakika ya kwamba Mungu ametuita tuwahubiri habari njema.
You may be seated.
Naomba waheshimiwa mkae.
We are talking about the calling and about a man by the name Paul.
Tunazungumza kuhusu kuitwa na kwa jina la mtu aitwaye Paulo.
And this man had a calling of God in his life.
Na mtu huyu alikuwa na mwito wa Mungu katika maisha yake.
And he heard the voice
Naye akasikia sauti
from Macedonia.
kutoka Makedonia.
And this voice was calling him.
Na sauti hii ilikuwa inamuita yeye.
It was calling him to come and help them.
Ilikuwa inamuita yeye kuja kuwasaidia.
Because there is so much needs.
Kwa kuwa kulikuwa na uhitaji mkubwa.
This is what God is speaking to all of us.
Na hii ndicho au hili ndilo Mungu anazungumza kwetu sisi wote.
The days of apostle has passed.
Siku za mitume zimepita.
And we have the days of you, the living.
Na tunazo siku zetu sisi tulio hai.
And God is calling us today.
Naye Mungu anatuita leo.
And He's calling for those who have responded the gospel.
Na inatuita kwa wale wote ambao wamekubali Injili.
Those who have responded to God.
Wale ambao wamekubali Mungu.
We can even see today from all our friends who have come from America.
Tunaweza hata kuona kutoka kwa ndugu zetu hao wote waliotoka Marekani.
The testimony speaks this way.
Ushuhuda unasema upande huu.
I have wanted to come to Africa for a long time.
Nilitaka kuja Afrika kwa muda mrefu.
What does that mean?
Ina maana nini hiyo?
It means that God has put the calling to every one of us
Ina maana kwamba Mungu ameweka wito kwa kila mmoja wetu
to do what He wants you to do.
kufanya kile ambacho yeye anataka wewe ufanye.
And so God called Paul
Hivyo Mungu akamwita Paulo ili aende Makedonia
to go to Macedonia and to do the works of the gospel,
na kufanya kazi za Injili,
to preach the gospel.
Hilo ndilo Mungu alipolimaanisha kuleta injili katika dunia.
It will do miracles.
Itafanya miujiza.
And that's why today we are standing here to preach the gospel.
Na ndiyo maana leo tumekaa hapa kuhubiri injili.
We were nothing.
Hatukuwa kitu chochote, hatukuwa kitu chochote,
We were nothing. But today we are somebody
lakini leo tu watu kwa ajili ya injili.
because of the gospel. The gospel of Jesus Christ
Injili ya Yesu Kristo
must change things.
lazima ibadilishe vitu.
Things will never be the same.
Vitu haviwezi kuwa kawaida,
Just as you were born, just as the village was before.
kama vile tulivyozaliwa, kama vile kijiji kilivyokuwa.
No, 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 no.
Hapana, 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 hapana.
Things must change because the gospel has come.
Vitu lazima vibadilike, kwa kuwa injili imekuja, na wale wote watakaoamini, injili itafanya miujiza.
And those who will believe, the gospel will do miracles. Regardless what people think.
Si kitu watu wanaona nini,
Doesn't matter what you think.
si kitu watu wanafikiri nini, au si kitu unafikiri, lakini kama ukiamini, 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 lakini kama ukiamini,
But if you believe, but if you believe, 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 the gospel will change you.
injili itakubadilisha.
The gospel will change things.
Injili itabadilisha vitu.
God is not like man.
Jamani, Mungu si kama mtu,
God is God of miracles that man cannot change.
vile ambavyo wanadamu hawawezi kufanya,
But if you believe,
lakini kama ukiamini, kama ukiamini,
if you believe, your life will never be the same.
maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa, kwa kuwa Yesu ndiye yule hiyo jana na leo na hata milele.
Because Jesus is the same yesterday and today and forever. Jesus will stay the same.
Yesu atabakia ni yule yule, habadiliki.
He will never change. No.
Hapana,
God will be God.
Mungu atasalia kuwa Mungu.
God will stand God of miracle.
Mungu atabakia kuwa Mungu wa miujiza,
He will never change.
hatabadilika.
Man will change.
Watu watabadilika,
The government will change.
serikali itabadilika,
Countries will change.
na nchi zinabadilika, na hali ya hewa inabadilika, lakini sio Mungu.
The weather will change. But not God. God will stand the same.
Mungu anakuwa ni yule yule.
God will stand the same.
Mungu anakuwa ni yule yule hiyo jana na leo.
Yesterday and today. His love never declined.
Upendo wake haushuki maishani milele
Never. Never.
kabisa.
If he loves you,
Kama amekupenda,
if he loves you today, he will love you tomorrow.
kama amekupenda leo, atakupenda kesho,
He will love you the day after.
atakupenda siku
He will never give up on you.
hata kuacha kabisa.
He is God of miracles.
Yeye ni Mungu wa miujiza,
He is a creator.
yeye ni muumbaji,
And he's so good. He's so good.
naye ni mwema mno,
That's why he came to the world.
maana alikuja duniani
We didn't love him first.
kwanza,
He didn't judge us.
hakuja kutuhukumu.
Always we do judge
Siku zote tunaendelea kuhukumu
and think that we are better than others.
na kufikiri tu bora kuliko wengine,
But God is good.
lakini Mungu ni mwema,
He came to save us.
alikuja kutuokoa sisi.
See the love of God.
Hebu lione pendo la Mungu.
He said,
Aliokoa
if one sheep was lost,
na alimtafuta yule kondoo aliyepotea.
if one sheep is lost,
Kama kondoo mmoja amepotea,
he will leave that 99
atawaacha wale 99
and go and find that one which is lost.
na kwenda kumtafuta yule kondoo mmoja aliyepotea.
That's the love of God.
Huo ndio upendo wa Mungu.
That's the translation.
Hiyo ndio tafsiri.
Na Injili ni nguvu ya Mungu.
When we see what happened,
Unapoona yale yanayotokea,
Paul went to Macedonia.
Paulo akaenda Makedonia,
And when he preached the gospel, some people didn't like it.
akaenda kuhubiri Injili. Watu wengine hawakupenda vile vile,
And he was with Silas
naye alikuwa na Silas.
when they went to preach the gospel.
Walipokwenda kuhubiri Injili,
But they put them in jail.
lakini wakaweka.
Well, my friends,
Ndugu zangu wapendwa,
you students,
ninyi wanafunzi,
I believe you have a calling too.
nafikiri na naamini ya kwamba mnao wito tu,
And God is speaking to you, or He has already.
na Mungu anazungumza na ninyi au tayari ameshazungumza na ninyi.
But remember this,
Lakini kumbuka hili,
there is power of God
kuna nguvu za Mungu
will go with you.
ambazo zitakwenda pamoja nanyi.
But remember this, there is the power of the devil
Lakini pia kumbuka kwamba kuna nguvu za shetani
which will come against you.
ambazo zitakuja kinyume na ninyi,
Same as Paul and Silas.
kama vile ilivyotokea kwa Paulo na Sila,
And they put them in jail.
na wakawaweka gerezani.
But Paul and Silas, they had faith.
Lakini Paulo na Sila walikuwa na imani.
I'm going to repeat again.
Napenda nirudie tena,
Paul and Silas, they had faith.
Paulo na Sila walikuwa na imani,
And when they put them in jail,
na wakati walipoweka gerezani,
and they put them there and chain and put chain in their legs and hands,
walipoweka pale, wakawaweka minyororo, na pia wakaweka minyororo kwenye milango,
and they locked the door.
na wakafunga milango ile.
But
Ninayo furaha
when God responds to our prayers.
wakati Mungu anapojibu maombi yetu.
I am so excited about that.
Nafurahishwa na hilo sana.
And so Paul prayed.
Hivyo Paulo akaomba, na alipoomba na Sila wakaimba, wakaimba,
And when he prayed, and Silas, they sing and sing, and the door was open.
na mlango ukafunguka, mlango ukafunguka,
Door was open. And the chain was loose.
na minyororo ikakatika,
And they were completely free.
na wakawa huru kabisa.
And instead
Na badala yake
than the Paul and Silas to worry about,
badala ya Paulo na Sila kuogopa,
then the soldiers were so worried.
lakini askari ndio wakaogopa vibaya.
Oh, what happened? But Paul said, we are all here.
Lakini Paulo anasema sisi wote tuko hapa,
We have never run away.
hatujakimbia sisi, tuko hapa,
We are here. Don't kill yourself.
usijiue wala.
And that soldier was amazed.
Na hiyo askari yule akashangaa,
And then the soldier said this,
naye askari anasema hivi,
what must I do to get saved?
nifanyeje nipate kuokoka?
The soldier said this, what must I do to be saved?
Askari anasema nifanyeje nipate kuokoka?
And then they said, you just need to believe in Jesus Christ.
Na wakamwambia unahitaji tu kumwamini Yesu Kristo.
And so the soldier
Na askari,
believed in Jesus Christ that night.
na jioni ile, usiku ule, yule askari akamwamini Kristo Yesu na kuokoka.
That night.
Usiku ule.
Pigieni Yesu makofi jamani, jamani, jamani. Haya, hebu simameni, hebu simameni. Simameni wote. Hivi jamani, mmezeeka sana. Haya, hebu mpigieni Yesu basi hata nyinyi. Piga makofi kule, kule. Wote tupigie Bwana. To just give you the strength to bear fruit.
Naenda kumwomba Mungu alikupe nguvu za kuzaa matunda.
Dear Lord,
Bwana Mungu,
well, pray with me.
omba pamoja nami mtu yeyote.
Dear Lord,
Bwana Mungu, sema hivyo. Bwana Mungu,
I come before you.
ninakuja mbele yako,
I want to bear fruit
ninaomba kuzaa matunda,
because you call me to serve you.
kwa kuwa uliniita nikutumikie.
I need to bear fruit today
Naomba nizae matunda leo,
that will last,
yale yatakayoishi
so that when I come home,
wakati nitapokuja nyumbani kwako,
you will call me
utaniita
faithful servant.
mtumishi mwaminifu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Give Jesus a good hand.
Hebu mpigie Bwana makofi.
Okay. I am going to pray, but don't say anything.
Tuombe.
Mungu Baba, ninakuja mbele zako kwa ajili ya watumishi wako hawa waliosimama mbele zako na mbele za madhabahu yako. Ninaomba Mungu ukaweze kuwabariki, watie nguvu na pia uwatumie katika siku hizi za mwisho. Wape upako wa Roho wako Mtakatifu. Asante Bwana kwa kuwa utafanya hivyo. Dear Lord,
Bwana Mungu, ninakuja mbele yako
I come before you and ask that you will use your servants
na kuomba kwamba utawatumia watumishi wako
who are standing before the altar.
ambao wamesimama mbele ya madhabahu hii.
You will use them, Lord, in this last day.
Utawatumia, e Bwana, katika siku hizi za mwisho.
Raise them up.
Wainue juu, e Mungu.
Let them hear your voice.
Bwana, wasikie sauti yako.
Let them be encouraged
Bwana, wafarijike
so that they can serve you, Lord,
ili waweze kukutumikia Mungu
with the power of the Holy Spirit
kwa nguvu za Roho Mtakatifu
and the anointing which is coming from you.
na kwa upako ule utakao juu.
Lord, use them.
Bwana, watumie hawa kila mmoja Bwana.
Everyone, Lord, let everyone feel the presence of the Holy Spirit.
Bwana, nakuomba kila mmoja asikie nguvu zako, e Bwana.
Use them in the field,
Watumie katika shamba lako, katika nchi hii na katika nchi zingine Bwana za dunia.
in this country and other countries, Lord, of the world. Let them be used of you.
Bwana, wawe wakitumiwa na wewe
Lord, fill them now
Bwana. Sasa hivi